Asante Brian Obuya kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa katu hatakubaliana na agizo la mahakama la kuwaregesha shuleni wanafunzi waliofukuzwa kutokana na kuchoma mabweni ya shule. Hii ni baada ya shule kadhaa kuchomwa na wanafunzi kuadhibiwa kwa kufukuzwa shuleni. Mwanahabari Rose Wangui anaarifu.
Waziri wa Elimu George Magoha alikuwa akizungumza shuleni Maseno, Kisumu. Wanafunzi kadhaa wamejipata kuwa washukiwa wakuu wa makumi ya shule zilizochomwa kutoka mwanzoni mwa mwaka huu. Wazazi walipigwa faini za kurekebisha mabweni huku wanafunzi wakifukuzwa shuleni. Aidha, baadhi ya wanafunzi kama wa shule ya upili ya Maranda walifikishwa mahakamani, ila wiki 2 zilizopita mahakama iliamuru kuwa waregeshwe shuleni. Magoha anasema uamuzi huo ni wa kuhatarisha maisha ya wanafunzi.
I, as Magoha, son of Magoha, even if such a person goes to court and the court orders that the principal must admit the child, what do you think I will do? I will not allow the principal to have an infected child to come and infect my children. I am prepared to go to jail, and the student can then go to a day school near his home where the onus shall be on the parents to ensure that he stops using drugs.
Waziri Magoha alikuwa amewaamuru wakuu wa shule kuwatambua wanafunzi wakorofi na kuwatuma nyumbani badala ya kufunga shule.
If 10 students want to close and go home, let them close and go and come back when they like. Because if they know what if they're already intelligent enough, what are they doing in school?
Magoha alidokeza kuwa kalenda ya mitihani ya KCPE na KCSE itasalia kama ilivyopangwa.
Why all this nonsense we are feeling now? Because we are not going to change the exam because a few noisy makers are making noise somewhere. We are not going to. The exam is supposed to come in March.
Zaidi, Waziri Magoha anasema Wizara ya Elimu inapanga kufanya mazungumzo na wadau kuhusu iwapo kiboko kiregeshwe shuleni au la. Rose Wangui, NTV.
Haya, mtazamaji wangu, umesikia kwamba watoto wakorofi.